Hey guys, habari zenu, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Warda. Leo nataka kuonyesha ninavyopika chicken tandoori. Ni watamu sana na ni rahisi kuandaa mpaka kuja kuoka kuku wako. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo tu, na pia uwe na mahitaji husika. Let's do it guys. Chukua kuku wako vipande vya aina yoyote. Mimi leo nina mapaja ya kuku, kwa hiyo utaweka kitunguu swaumu kama kijiko kimoja cha kulia chakula, utaweka pilipili manga robo kijiko cha chai, tangawizi robo kijiko cha chai, tandoori masala vijiko viwili vya kulia chakula, utaweka mixed herb robo kijiko cha chai, utaweka coriander powder robo kijiko cha chai, utaweka dark soy sauce kijiko kimoja cha kulia chakula, na utaweka Worcestershire sauce kijiko kimoja cha kulia chakula, na bila kusahau chumvi kiasi, lakini hakikisha uweki nyingi sababu dark soy sauce ushaweka na ina chumvi pia. Na chukua limao moja au ndimu, mimi nimeweka ndimu nzima, utakamua na kuweka na kuchanganya vizuri, na baada ya hapo utaiacha sasa kwa muda kama wa saa nzima au zaidi, unaweza ukazidisha, sio mbaya, kwa ajili ya viungo vipate kuingia vizuri katika kuku wako. Na baada ya muda sasa utachukua utaviweka katika tray yako ambayo umeiandaa kwa ajili ya kuoka, na huku tayari ushawasha oven mpaka 220 na utaoka kwa dakika 30 tu kuku wako. Au pia unaweza ukachoma katika jiko la mkaa na wakaiva tu vizuri. Na baada ya dakika 30, huu ndio mwonekano wa kuku wangu chicken tandoori, wameiva vizuri, spices zimeingia vizuri. Na baada ya hapo sasa utaenjoy kuku wako na chakula cha aina yoyote. Unaweza ukaenjoy tu na salad peke yake. Mimi leo na enjoy na chapati na viazi pembeni. Kwa hiyo guys, karibuni chicken tandoori. Sina la ziada zaidi ya kuambia tu msisahau kulike video yangu, kusubscribe. Tutasikilizana tena next time. Bye bye.